Mgombea wa urais wa Zanzibar, na iwapo wananchi watanipa ridhaa ya kunichagua kuwa rais wa Zanzibar ndani ya siku ya 100, nitahakikisha kwanza naunganisha Wazanzibari wote, sababu nchi yetu ya Zanzibar kidogo imejigawa sasa hivi. Nitahakikisha naunganisha. Alafu cha pili, ajira kwa vijana wetu. Tatizo kubwa sana ni ajira, na hilo nitahakikisha nalitatua. Cha tatu, elimu. Elimu Zanzibar imeshuka sana, na hilo nitahakikisha ndani ya miezi 3 hiyo ajira nani elimu Zanzibar inakuwa inapanda juu. Cha nne ambacho ndio kipaumbele kikubwa sana, udhalilishaji. Zanzibar udhalilishaji umekithiri, na awamu iliyopita ile nilisema nitakapochaguliwa kuwa rais wa Zanzibar nitatokomeza udhalilishaji. Kwa bahati nzuri kura hazikutosha. Sasa hivi nikichaguliwa tena nasema udhalilishaji ninaukomesha kabisa Zanzibar, kwa sababu nayo ahadi ya kukomesha udhalilishaji.
Uchaguzi uliopita unasema kura hazikutosha.
Hazikutosha.
Unatarajia uchaguzi huu utazipata kura zaidi zile hazikutosha?
Bila shaka kwa muono mkubwa sana wananchi walivyoitikia, na uhakika kwa uwezo wa Mungu nachukua urais wa Zanzibar.